Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ukijua ulimwengu utataka kukujua. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho akafanyika msaada kwako, akafanyika baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Watu wengi ambao wanajulikana kila mahali ni kwa sababu wanajua. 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 Kuna eneo ambalo wanalijua kwa ufasaha kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kuna eneo ambalo wanalijua vizuri kuliko mtu mwingine yoyote yule. Tunafikiria habari za Ben Carson. Aliandika kitabu cha Think Big. Think Big, daktari ambaye neurosurgeon ambaye ulimwengu namjua kwa sababu analijua hilo eneo vizuri. Analijua hilo eneo vizuri. Tunazungumzia habari ya watu wengi ambao wamebobea kwenye maeneo fulani fulani. Kila mtu anatamani kumjua, anataka kumjua. Kwa ukijua ulimwengu utataka kukujua. Ulimwengu utataka kujua. Na ndio maana tunahitaji kuwekeza katika kutafuta maarifa. Eneo lolote ile tunahitaji kulijua vizuri. Iwe ni biashara tunahitaji kuijua vizuri. Iwe ni kilimo tunahitaji kukijua vizuri. Iwe ni ufugaji tunahitaji kujua huo ufugaji vizuri. Iwe ni huduma tunahitaji kujua hiyo huduma vizuri. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Kuna watu ambao wanatamani kujulikana kweli, lakini wanatamani kujulikana katika eneo lipi? Nye katika hilo eneo ambalo wanatamani kujulikana wanajua vizuri. Wanajua vizuri. Kwa jambo la kwanza, huhitaji wewe kupoteza muda kutafuta kujulikana. Unachohitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba unajua vizuri. Kama ni kilimo ukijue vizuri. Kama ni biashara ujue vizuri. Kama ni udaktari, huo udaktari ujue vizuri. Kama wewe ni injinia, huo uinjinia ujue vizuri. Kama ni huduma, kama ni habari za Mungu, basi huyu Mungu umjue vizuri. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Watu wanaojua vizuri eneo lolote lile, kila mtu anataka kumjua huyu mtu ni mtu wa namna gani, huyu mtu ni mtu wa namna gani, huyu mtu ni mtu wa namna gani. Watu wanatamani kujua habari za Bill Gates. Watu wanatamani kujua habari za Thomas Edison ambaye aligundua taa ambazo tunazifurahia sasa. Watu wanatamani kujua habari za watu ambao wamejua kuna eneo ambalo wanalijua vizuri kuliko watu wengi. Na ndio maana uwekezaji mzuri ni katika kutafuta maarifa. Na ndio maana tunaposoma kwenye Mithali 4:14-7, nasema kwamba kwa mapato yako yote, maandiko yanasema kwamba bora hekima, basi kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Tunahitaji kuwekeza katika kujua vizuri. Eneo lolote ile ambalo tunalifanyia kazi, tunahitaji kuwekeza katika kujua vizuri. Ikiwa ni eneo la kiroho, tunahitaji kumjua huyu Mungu vizuri. Na ndio maana tunaposoma kwenye Ayubu 22:21 anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujilia. Huduma tunazozifanya za kiroho tunahitaji kujua vizuri namna ambavyo tunaweza kuziendesha hizi huduma kwa namna ambazo zitaleta matunda. Tunaposoma kwenye Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anaendelea kusema kwamba kwa sababu umekataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Kwa sababu umekataa maarifa. Kwa Mungu anataka hata makuhani wawe ni watu wenye maarifa ya kutosha. Anasema kwa sababu umekataa maarifa, na mimi nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Kuna maeneo ambayo hatuyajui vizuri, ndio maana ulimwengu hauna mpango na sisi. Kuna eneo ambalo hujalijua vizuri, unafanya tu, lakini kuna vitu vingi hujavijua vizuri, hilo eneo ambalo unalifanyia kazi, na ndio maana ulimwengu hauna mpango na wewe, hauna mpango na wewe. Eneo lolote lile tu ukilijua vizuri, Je, wewe ni mfanyabiashara? Ijue hivyo, ijue hiyo biashara, jua kanuni zote za biashara vizuri, jua mbinu za biashara vizuri. Wewe ni injinia, ujue huo injinia vizuri. Wewe ni mfugaji, zijue kanuni za ufugaji vizuri. Iwe ni ufugaji wa kuku, hakikisha unajua vizuri. Kufumba na kufumbua, eneo ulipo watatamani kuja kujifunza kutoka kwako, watatamani kukujua, watatamani kukujua. Wewe ni daktari, ujue wewe daktari vizuri kiasi kwamba kila anayehudumiwa kwako atoke pale akiwa na taarifa nzuri juu yako. Tunajifunza habari za Ben Carson kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa neurosurgeon mzuri, daktari mzuri. Karibu kila mahali ukitaja Ben Carson wanamjua, kwa sababu alijua hilo eneo vizuri, alilijua eneo alilokuwa analifanyia kazi vizuri, na ndio maana kila ulimwengu unatamani kumjua, unatamani hata kumwona uso kwa uso, uso kwa uso. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Wewe umeokoka, mjue huyu Mungu vizuri. Watu watatamani kuja kwako kumjua huyo Mungu vizuri. Mjue sana Mungu ili wewe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Lakini kinachotangulia kabla ya mema ni kumjua Mungu vizuri. Wakati mwingine ni kweli tumeokoka, ni kweli umelitia jina la Bwana, jina la Bwana kwa umelitia jina la Bwana, lakini je, unamjua huyu Mungu vizuri? Kwenye Yohana 8:32 anasema kwamba nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Mtaifahamu kweli. Tunahitaji kuwekeza katika kutafuta maarifa, maarifa ya kiroho tuyatafute, tuyajue vizuri. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa usiwe kuhani kwangu. Kwa sababu umekataa. Nini kinachopelekea nikukatae usiwe kuhani kwangu? Nini kinachopelekea Mungu anasema, maandiko yanasema kwamba nimekukataa usiwe kuhani kwa sababu umekataa maarifa. Kwa Mungu anathamani watu wenye maarifa, anawataka watu wenye maarifa ya kutosha. Na ndio maana anataka tumjue sana ili tuwe na amani. Tukishamjua sana, matokeo ni kuwa na amani. Alafu mema yatatujilia. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Acha kupoteza muda kutaka kujulikana, tafuta kujua. Ukijua automatically watu watataka kukujua. Ukijua automatically ulimwengu utataka kujua. Thomas Edison sio hayuko Afrika, hakuwa Afrika wala kuzaliwa Afrika, lakini automatically maeneo mengi ya dunia unamfahamu. Ben Carson ni mtu yupo Marekani, lakini ukienda Uingereza ukatamka habari zake, Uingereza wanamjua. Ukienda Australia wanamjua, kwa sababu alijua eneo alilokuwa analifanyia kazi vizuri, na hivyo ulimwengu automatically ukataka kumjua, ukataka kumjua, ukataka kumjua. Na watu wengine walijifunza hata namna ambavyo alikuwa anasoma, wakaanzisha Ben Carson Club. Ben Carson Club. Ukijua ulimwengu utataka kukujua, utataka kukujua. Jukumu letu ni kuwekeza katika kujua, katika kujua, katika kutafuta maarifa. Hilo ndio jambo la msingi. Eneo lolote unalofanyia kazi, hakikisha unalijua vizuri. Kuna watu wanaanza kufanya jambo lolote bila kuwa na maarifa ya kutosha. Watu wafugaji hawana maarifa ya kutosha ya ufugaji. Watu wengine ni wakulima, hawana maarifa ya kutosha kwa habari ya kilimo. Watu wengine ni wafanyabiashara, hawana maarifa ya kutosha kwa habari ya kilimo. Wengine ni watumishi wa Mungu, lakini bado hawana maarifa ya kutosha kwa habari ya huyu Mungu. Na ndio maana tunahitaji kutamani kujifunza siku zote. Tunahitaji kujifunza siku zote. Tunahitaji kutamani kujua mambo mapya kila siku. Kila siku tutamani kujifunza mambo mapya. Acha kupoteza muda wako kuangalia vitu vya kipuuzi, vitu vya kipumbavu, vitu ambavyo vinakupotezea muda, vitu ambavyo havinoi akili yako. Wekeza katika kutafuta maarifa ambayo yatapanua ufahamu wako, yatanoa ufahamu wako, yatakufanya wewe uwe mzuri. Uwe mzuri.
Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umekataa maarifa, na mimi sina mpango na wewe. Ulimwengu yamkini hauna mpango na sisi, hautaki kutujua sisi kwa sababu hakuna kitu ambacho tunakijua vizuri. Hakuna kitu ambacho tunakijua vizuri. Lakini ukijua vizuri, eneo lolote ukilijua vizuri, iwe ni biashara ukijua vizuri, iwe ni customer care ukajua vizuri namna ya kuhudumia wateja, ukajua vizuri, watu watatamani kuja kwako tu wahudumiwe. Ukijua ulimwengu utataka kukujua. Bora hekima. Basi kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Wekeza katika kujinoa, kunoa ufahamu wako. Wekeza katika kujua. Tumia muda mwingi kutafuta maarifa. Tumia muda mwingi kutafuta maarifa. Kutumia muda mwingi kutafuta maarifa yatakayokusaidia kufanikiwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Mungu akubariki, Mungu aendelee kukuinua, Mungu aendelee kukufanikisha kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kiu ya kutafuta maarifa iingie ndani yako, kiu ya kutafuta ufahamu iingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen.